SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.
Another time tena kupitia SamMisago Updates na mimi ni yule yule Mr. Storyteller wako nafahamika kama Rama, that's my name. Ukizungumzia msanii ambaye maisha yake anaishi kwa private sana, I say ALIKIBA ni msanii ambaye anaishi kwa private sana, sio mtu wa kuanika maisha yake mtandaoni. By the way, hivi karibuni zilisambaa tetesi kuwa ALIKIBA ametengana na mke wake and stuffs, lakini uhakika zaidi haukuwa wazi kutokana na kwamba yeye mwenyewe ALIKIBA hakuwa amethibitisha lolote kuhusiana na kutengana na mke wake and stuff. Jana wakitambulisha nyimbo yao mpya na ASLAY kwenye XXL ya Clouds FM, ALIKIBA aliulizwa swali kuhusiana na kwamba ni kweli ametengana na mke wake au la, ambapo ALIKIBA alijibu kwa kusema nipo na familia yangu kama kawaida na tupo safi kabisa, mtoto pia anaendelea vizuri, so far so good. ALIKIBA jana alikata kiu ya watu wengi kutaka kufahamu kuhusiana na kutengana na familia yake, kwa maana ya mke wake pamoja na mtoto. Lakini pia wengi wanaonaga kuna process nyingi sana mpaka ufanye kazi na ALIKIBA. Pia jana baada ya kuulizwa pengine utaratibu wa kufanya naye kazi ukoje au vigezo gani anaangalia pindi anapotaka kufanya kazi na msanii, ALIKIBA alisema kwamba siangalii pesa katika kufanya kazi na mtu, bali naangalia muziki mzuri na kazi nzuri. I believe ASLAY ni msanii mzuri na ana mashabiki wengi sana, na nikaona sio mbaya kufanya naye kazi kwani muziki wake pia ni mzuri. By the way, ALIKIBA na ASLAY wameachia kazi yao jana inaitwa Bembea. Of course kazi ni nzuri sana, kuanzia audio mpaka video, kazi ni nzuri sana. Ukipita kwenye YouTube channel yao utakutana nayo, utasikiliza, utaenjoy. Hope utaenjoy. Nimekusanya kupitia SamMisago Updates, dropisha comment yako. Pia usisahau kusubscribe YouTube channel yetu, bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification. Tembelea fan page zetu za Facebook, Twitter pamoja na Instagram @SamMisago. Enjoy.
SamMisago TV, bonyeza hapa kusubscribe na hapa kupata notifications za habari mpya. Usipitwe.